Uhali gani mwanasoka kutoka Bongo Tanzania, ambapo trending news kutoka jana ni kuhusu kocha Ramovic ambaye alikuwa ni head coach wa timu ya Yanga kupigwa chini na Yanga na kutupiwa virago, na badala yake amekuja jamaa huyu anaitwa Miloud Hamdi ambaye sasa hivi ni Young Africa Sport Club head coach. Wengi sana wamejaribu kutoa ya moyoni na wengi wakijaribu kuzungumzia Ramovic kwamba tayari alikuwa ameshakimudu kikosi na itakuwaje kwa huyu mpya, kwa sababu na yeye ataanza kuingiza mfumo wake. So wengi wamekosoa, wamesema kwamba Yanga wamefeli kimawazo kwa sababu wanakuwa wanabadilisha badilisha sana na makocha, wakati matatizo yapo ndani yao wenyewe. Hayo ni maoni ya wadau, wanasema kwamba matatizo walionayo Yanga hayapo kwa makocha, lakini yapo ndani ya Yanga yenyewe. Maana yake ni ile leadership, lakini pia na namna ya uendeshaji wa timu yenyewe. Tufahamu hii ishu ya kumtimua Ramovic ilianza mwaka jana, na wengi walikuwa wanajua hata kabla ya Krismasi mwaka 2024 Ramovic atakuwa ametimuliwa, na ilitoka taarifa ambayo sio rasmi mtandaoni, wakawa wamechapisha waandishi wa habari, lakini pia na watu ambao ni watu wa media. Kumbe tayari walikuwa wameshazipata tetesi chini kwa chini kwamba Ramovic anatimuliwa, lakini sijajua kilitokea nini katikati pale, Ramovic akawa amebaki. Tumeenda sasa Januari na penyewe kulikuwa kuna tifutifu hili ilikuwa inaendelea chini kwa chini, lakini hapakuwa sasa na confirmation updates ya kumfanya mtu aelewe moja kwa moja kwamba Ramovic alikuwa na shida na uongozi, na mpaka jana ambayo ilikuwa ni Februari 4, Ramovic akawa ametimuliwa rasmi Young African. Una nini cha kuwashauri? Subscribe King Soloko na utoe maoni yako.